Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Afya, naomba niruhusu kabla ya kuanza hotuba yangu hii ni wapongeze wa Tanzania, niipongeze klabu ya Simba kwa kufanikiwa kuvuka hatua ya matuta. Kumbe mpira wanauweza, sijui kwa nini walikimbia siku ile.
Taifa letu linawategemea sana sana. Taifa hili ni taifa changa linalohitaji tujitoe muhanga kuwahudumia Watanzania. Ninawaomba sana, kwa wale ambao tunasahau, tukumbuke asilimia kubwa tuliopo hapa tumesomeshwa na serikali, na wapo baadhi yetu tumesomeshwa na wazazi wetu walioko vijijini, waliouza mashamba yao, waliouza trekta wengine, ili sisi twende tukasome tukawahudumie wao. Ninawaomba sana, mkitoka hapa nendeni mkawaambie wengine, muwe na huruma na Watanzania wanapokuja kwenye vituo vyenu. Ninawaomba muwe na huruma na Watanzania. Nendeni mkaifanye kazi hii kama ibada kwa Watanzania. Ninawaomba sana, pale ambapo akija Mtanzania kwenye kituo chako, hebu sura yake yule aliyekuja muone kama amekuja mbele yako mzazi wako, amekuja mbele yako mjomba wako, amekuja mbele yako shangazi yako, amekuja mbele yako jirani yako. Ninawaomba sana mjishushe mnapowahudumia Watanzania. Rais wetu anawategemea sana, Watanzania wanawategemea sana. Sisi wizara, moyo wetu ni ninyi, tunawategemea sana. Kufanya kwenu vizuri ndio utulivu wa taifa letu. Kufanya kwenu vizuri katika maeneo yenu ndio inaleta moyo kwa Watanzania kuona sasa huduma za afya zinatolewa vyema. Kwa niendelee kuwasihi na kuwaomba, jishusheni. Ukijishusha hakuna atakayechukua digrii yako, hakuna atakayechukua diploma yako, hakuna atakayechukua cheti chako kwa kujishusha. Sana sana Mtanzania yule uliyemhudumia kwa kujishusha atakushukuru na kukuombea. Mwenyezi Mungu akuondoshee husuda, Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani katika dunia hii. Fanyeni kazi hii kama ibada.
Bahati nzuri leo tunaongea na timu ya wataalamu wabobezi wanaoingia kwenye kazi zao wakiwa wameapa. Na jambo kubwa hapa kwenye kiapo linasimama kwenye haki na wajibu. Nichukue nafasi hii, ndugu viongozi wenzangu, katika viapo vile ambavyo tumeapa kwenye fani zetu tulizonazo, ninaomba tuvisimamie vizuri. Na maana yangu kubwa, ninawaomba sana viongozi nyie mkawe ni mfano wa maadili mema katika kuhakikisha sekta ya afya inakuwa na heshima, lakini mkasimamie vizuri wale mnaowasimamia ili tuhakikishe wote kwa pamoja tunaipa heshima sekta ya afya kwa kuzingatia viapo vyetu na maadili tuliyoapa kuyasimamia.